Jioni ya leo tarehe 25 mwezi wa 6 tutajifunza somo letu la leo ambalo nimelipa kichwa cha habari kinachosema kutambua thamani ya wokovu tulio nao. Kutambua thamani ya wokovu tulio nao. Wokovu tulio nao ni wa thamani sana kupita kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema kwamba kutambua thamani ya wokovu tulionao. Maana wokovu tulionao ni wa thamani tofauti kabisa. Hakuna thamani, hakuna kitu chochote cha kulinganisha na wokovu ambao tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa tutambue, tunajifunza leo kwamba tuendelee kutambua uthamani huo, kwa sababu kila mmoja hapa tulipo tunatambua kwamba una uthamani, ila ni kwa kiasi gani umeupa thamani huo wokovu. Ni kweli wote tunatambua kwamba wokovu tulionao ni wa thamani, lakini je, wewe umeupa thamani kiasi gani huo wokovu ulionao? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua siku zote Mungu anahitaji aone unaonyesha uthamani kwenye huo wokovu. Ukishaonyesha huo uthamani, ndipo Mungu naye anasema. Ndio maana Mungu anasema hivi, mtu yoyote atakaye msamini baba au mama au mwana au mke au mume, anasema huyo afanyeje? Hamstahili. Kwa hiyo kama hamstahili mtu anayethamini baba, anayethamini mama kuliko yeye kwanza hamstahili. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunatakiwa kwanza uthamani mkubwa tuweke kwa Mungu. Mungu pekee ndo anatakiwa kuthaminishwa kuliko kitu kingine, alafu mengine yanafuata. Bwana Yesu asifiwe. Hem, tuone watumishi wa Mungu waliotumia thamani kubwa kuona thamani ya huo wokovu walionao, au kuona thamani ya huyu Yesu, au kuona thamani ya huyu Mungu aliyetuokoa. Tuone licho faida walioipata. Hebu tusome Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tunaenda kuwaona wakina Petro na Yohana. Ni habari ambayo inajulikana sana.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii habari ni habari ambayo tunaisoma siku zote, lakini kitu ambacho nilipotazama nikagundua kwa habari nyingine tena ni kwamba Petro na Yohana, ni kweli yule mtu kiwete alikuwa anahitaji msaada siku zote wa kupewa sadaka. Kwa hiyo matumaini yake yalikuwa yameisha kabisa ya kupona na wala hakutarajia. Ila Petro na Yohana sio kwamba hawakuwa na kitu chochote au wasingeweza kumpa fedha, ila ni kwa sababu walitambua thamani ya yule waliye naye, kwamba thamani ya Mungu tuliye naye ni mkubwa kuliko anachohitaji huyu, anachopokea sadaka hizi anazopokea hapa mlangoni. Kwa hiyo wakatambua kwamba hiki tulichonacho sisi kwa sababu ni cha thamani, tukimpea huyu ndo kitamsaidia zaidi ya hizi sadaka anazochukua siku zote. Kwa kutambua kwao, na ndio maana wakasema hivi, hatuna fedha wala dhahabu, ila tulichonacho. Wakamwambia kwamba tulichonacho ni jina la Yesu, kwa jina la Yesu simama ufanyeje? Uende. Kwa hiyo walitambua thamani ya kile walichonacho, na ndio maana hata Mungu alihusika juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Mungu ahusike kwako unapohitaji kufanya kitu, lazima kwanza utambue uthamani wa huyo Mungu, na huyo Mungu anatenda kwa kiasi gani, ndipo na Mungu atasimama kutenda katikati yako. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, haijalishi ni kwa namna yoyote, Mungu lazima atasimama na wewe, kwa sababu Mungu atatambua hamna anachokitegemea, hamna anachokifikiria, hamna anachokithamini zaidi yangu. Haya mengine yanafuata baadaye. Kwa nini Mungu asisimame kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Tunathamini vitu vingine, Mungu anafuata baadaye. Ila tunaposhindwa sasa, tukifika mahali tumefeli, ndio tunajua kwamba na Mungu yupo. Sasa hapo Mungu atasimama. Sio utakuta tunaomba, tutaomba, tutangoa mizizi, tutaugua madonda ya tumbo, tutafanyeje? Ni kwa sababu uthamani wa Mungu hatujauweka kipaumbele. Tungeweka kipaumbele uthamani wa Mungu, kulikuwa hamna haja ya kutumia nguvu nyingi sana. Ndio maana hata tunapoona watumishi wa zamani hao tunaosoma kwenye Biblia, sio kwamba Mungu waliyekuwa naye sio ambaye yupo sasa hivi, ndio yule yule. Tena sisi tuna neema zaidi, tunatembea naye ndani yetu. Yesu Kristo yuko ndani yetu, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Lakini hatuwezi kufanya vitu vikubwa zaidi kama wale walivyovifanya. Sio tu zaidi, hata vile walivyovifanya kule nyuma hatuwezi kufanya. Ni kwa sababu gani? Uthamani wa Mungu wetu tumeupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Wale walimthamini Mungu kweli, walitambua. Yani mtu alikuwa akisimama na Mungu kweli, amesimama na Mungu, hana ile kutetereka, hana ile kuyumbishwa. Akisimama na Mungu kweli, anatambua niko na Mungu, Mungu wangu ambaye ni mtetezi, Mungu wangu hashindwi hapo. Lakini sasa sisi tumekuwa na wasiwasi na hivi itawezekana kweli? Jamani, hapo Mungu kweli atasimama? Maana umeshakuwa na mashaka. Ndio utajikuta unaomba unasema Mungu mbona hanijibu? Mungu mbona hafanyi? Ni kwa sababu wewe mwenyewe usamani hujauweka kisawasawa kama Mungu anavyotamani iwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaendelea kidogo. Tutaenda kumuona mtumishi wa Mungu Daudi pia alichokifanya. Tunaona watumishi ambao walifanya vitu vikubwa ni kwa sababu ya ule usamani waliousaminisha kwa Mungu wao. Twende Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23 hadi wa 49. Tumuone mtumishi Daudi aliposimama kwa ujasiri na akiwa ni mtoto mdogo. Kilichomfanya kuwa na ujasiri ni ile thamani ya Mungu wake, ni ile alipotambua kwamba Mungu wake ni Mungu wa tofauti kuliko miungu yote. Na hapa tunaona kwamba Daudi alikuwa ni mtoto mdogo, lakini kwa sababu alitambua huyu aliye naye, Mungu anayemtegemea yeye ni Mungu wa namna gani, ni Mungu ana nguvu ya namna gani, ni Mungu ambaye hawezi kushindwa na jambo lolote. Na ndio maana tunamuona Daudi alijiamini. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji tusomee hiyo Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23.
Nasoma, inasema, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu, wakakimbia wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kumuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawa juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale umewaacha wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza.
Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa na watu, wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Amen. Amen.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga na kumuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda, Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo na shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. 40. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mkono wa kichungaji mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ule mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Endelea.
44. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliowatukana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Yaani huu ujasiri wa Daudi ni wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tukijifunza kwa Daudi tunaona vitu vingi. Kwanza Daudi alitambua thamani ya Mungu aliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kumbuka kulikuwa kuna umati wa watu wengi, vita iko ya upande huu na upande huu. Lakini watu wote, watu wakubwa waliozoea vita, waliofanyeje, wakiwa Mfilisti amesimama anatukana Mungu wao, lakini kuna watu wazima walikuwepo wanasikiliza tu anatukana. Ni kwa sababu gani? Wao pia ule usamani wa Mungu wao hawakujua, hawakutambua zaidi ya usamani wa Mungu wao, kwa sababu Daudi alipofika pale, Daudi alitambua kabisa usamani wa Mungu wake. Ni Mungu ambaye hatakiwi kutukanwa na Mungu wa namna yoyote, hatakiwi kuziakiwa. Ndio maana akasimama akasema, huyu mtu anayemtukana Mungu, Mungu aliye hai ni nani? Yaani akamuona, watu wakawa wanamuona ni mtu wa tofauti sana, ni mkubwa, amepanda hewani. Lakini Daudi kulingana na Mungu wake alivyokuwa akimtazama, akiona usamani wa yule Mungu wake, alimuona yule Mfilisti si kitu kabisa. Akaona mbona ni mtu mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ifike wakati tusimame sisi kama watumishi wa Mungu kweli, kama watu ambao tumeitwa na Mungu. Kuna wakati mwingine yani sisi tukipita kachangamoto tu kidogo, yani unaona kama vile unaenda kufa kabisa, unaangamia. Yani unasahau kwamba una Mungu, unasahau kwamba unayemtegemea ni nani, anayekuvusha ni nani.
Akili yako inaanza kufanya kazi. Matokeo yake unajikuta umeanza kufeli. Lakini tukisimama imara, tunamwona mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa ni mtoto mdogo. Yaani ile hali ya kutambua uthamani wa Mungu wake aliyekuwa naye, Mungu alisimamia hapo hapo. Jamani, hebu tupige tu mahesabu. Hivi kweli yule Biblia inasema alikuwa ni mtoto mdogo, sawa? Akachukua jiwe kwenye kombeo, anamponda yule Mfilisti. Hivi kama sio nguvu ya Mungu iliyohusika pale, Daudi angeweza kumuua kwa lile jiwe? Tena tunaambiwa ni jiwe laini. Ile ilikuwa ni nguvu ya Mungu iliyofanyika kwenda kumuua Goliati. Nguvu ya Mungu ilitembea ndani ya lile kombeo kwa sababu ya Daudi kujitambua, akajua Mungu niliye naye haijalishi. Na ndio maana alimwambia, wewe unaniijilia kwa upanga na kwa nini? Mimi nakuijilia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai. Alijua Mungu wake yuko hai, anatenda siku zote. Kwa hiyo na wewe simama utambue kwamba Mungu wako yuko hai, hajawahi kufa, yuko hai, anatenda. Uwe unapita ugumu wa namna gani, muangalie Mungu aliye hai aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati hadi Mungu huwa anatushangaa. Unajua sasa hivi tumeshabakiza historia. Mungu wa Elia, Mungu wa Daudi. Jamani, kwani huyo Mungu sasa hivi hayupo? Si Mungu yupo? Yaani huyo huyo Mungu tunasema Mungu wa Elia, Bwana tenda. Unakuta tena sisi watumishi tunasema Bwana naomba utende kama ulivyotenda kwa Esther. Kwani wewe huyo Mungu aliyotenda kwa Esther kwako hayupo? Mwambie tu Mungu, niko hapa mtumishi wako, naomba usimame. Sio usimame useme naomba utende kama ulivyotenda kwa Esther. Kwa hiyo asipotenda kama kwa Esther wewe hakujui. Au wewe unahitaji Mungu akutendee kama alivyotenda mtumishi fulani. Je, hapa tunamsoma Paulo. Unasema labda inatupasa tusimame sisi kama sisi. Simama wewe kama wewe Mungu alivyokuita. Umwambie Mungu, niko hapa mtumishi wako. Usiseme Mungu mtumishi wako niko hapa utende kama ulivyotenda kwa Paulo na Sila. Simama wewe kama wewe, mwambie Mungu, niko mahali hapa uliyeniita, naomba utende kwa nafasi hii. Na wewe simama umtambue Mungu kama alivyo, unavyomtambua na ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukifanya hivyo, nafikiri hakutakuwa na kitu cha kutushinda kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mmoja atasimama kwa nafasi yake, atatambua huyu Mungu aliye naye ni Mungu wa namna gani, atampa uthamani pita kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule uthamani tu, Mungu anahitaji athaminiwe. Yaani Mungu anahitaji aone kwamba katikati ya mambo yote unayoyafanya yeye ni namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri haya mambo tunajifunza kila kitu. Yaani Mungu akiona umempa mstari wa mbele, unajua kuna wakati hata huwezi kujua huko, ila Mungu anasema hivi, jamani, huwezi nikakaacha kamtu wangu kwa sababu kananitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hata tunapoona kwa Ayubu, unajua ni kwa nini Mungu alikuwa anajivunia kwa Ayubu? Kwa sababu alijua Ayubu hakuwa na makando kando. Ayubu hakuwa na makando kando ya kuwaza kwamba kuna mtu anayemfikiria au kuna Mungu anayemfikiria. Kuna chochote aliwahi kuwaza kwamba ni mwabudu hata Mungu huyu. Mungu ndo maana akawa na ujasiri na akasimama pamoja naye. Na alikuwa na ujasiri huo hata kumwambia shetani kwamba usiende kumgusa mtumishi wangu, kwa sababu alijiaminisha juu ya Ayubu, kwa sababu alijua Ayubu hana tegemezi lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kama Mungu alivyotuita, na usimame wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu naomba, unajua Mungu anahitaji tu aone umesimama imara, unatambua uthamani wake yeye, kwamba yeye peke yake ndo anayeweza kuongoza maisha yako, yeye ndo anaweza kusimama kwa kila jambo unalolipitia, ili na Mungu asimame kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Mathayo, twende kwenye Injili. Twende Mathayo 16 mstari wa 13. Mathayo 16:13 hadi 19.
Tasoma. Nasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisari ya Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu huwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa hao manabii.
Endelea hadi 19.
15 inasema, akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, Kwa kuwa mwili wa Adamu haukukufafanulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nafikiri hapa mstari unajieleza tu wenyewe, hata kama sitaweza kufafanua kama ilivyo. Lakini tunachokiona hapa, kumbe Yesu mwenyewe anasimama kwa mtu ambaye ameshatambua usamani wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukitambua usamani wake, na yeye Mungu anasimama katikati yao. Unaona hapa hizi baraka zote Mungu alizoanza kuzishusha, Yesu alizoanza kuzishusha kwa Petro, ni baada ya Petro Mungu Yesu kujua kwamba hivi, aha, kumbe Petro amefanyeje? Amenifahamu kuwa mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaanza kushusha na baraka zote, akasema mpaka akaanza kumwambia kwamba lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni, utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Ni kwa sababu alitambua, na Yesu akajua kwamba hivi mwanangu huyu kumbe anatambua. Kupitia kutambua kwake ndo akamwambia, aha, heri wewe. Ndo anaanza na kumtamkia baraka. Jamani, watumishi wa Mungu, tujifunze kutambua usamani wa Mungu tuliye naye ni wa tofauti sana. Tukiutambua kwa namna ya tofauti, tukatembea nao tukijua hivi usamani wa Mungu ni wa kipekee, hakuna thamani ya kitu chochote tofauti na Mungu wetu. Mungu atasimama hapo, haitakuwa na haja ya kutumia nguvu nyingi. Na ndio maana tunaona hata watumishi hawa nyuma tunawaona tu waliodumbukizwa kwenye moto wakaokolewa. Sio kwamba walipambana, kwani waliingia kule, tuna Biblia tukisoma tunaambiwa kwamba walianza kuomba. Si hawakuomba, hamna aliyeomba. Yaani ukifuatilia Biblia wengi wao Mungu aliyowatendea, hakuna mtu aliyeingia kwenye jaribu akaanza kuomba akasema, "Ee Mungu, naomba univushe, naomba ufanyeje." Hapana. Kila mmoja alikuwa akiingia kwenye changamoto yote, jaribu lolote, Mungu alisimama mwenyewe. Alimpigania mwenyewe, kwa sababu Mungu alijua moja kwa moja mwanangu hapa yuko anahangaika na tegemezi lake ni mimi. Kwa hiyo siwezi nikamwacha peke yake. Kwa ndio maana mtu yoyote alikuwa akipita kwenye changamoto, tunaposoma kwenye Biblia, Mungu alimshindia mwenyewe na alisimama naye mwenyewe. Hatukuona sehemu ambapo anasema kwamba alianza kujipinda akaomba akasema Mungu niepushie jaribu hii, fanye hivi. Hapana, Mungu mwenyewe alisimama wakati walipokuwa anapita kwenye jaribu. Ni kwa sababu walikuwa wanamtegemea yeye, wanaingia kwenye jaribu wakiwa na yeye. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba atasimama naye. Na hata sasa tumeshaambiwa kwamba Mungu hawezi kumtupa mtumishi wake, hawezi kumwacha, hawezi kukuacha uhaibike, hawezi kukuaibisha mahali popote pale. Ila sisi ndo tunaomuaibisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashindwa kusimama kwa nafasi yetu. Inafika mahali unajua hata Mungu wakati mwingine anatushangaa sana. Yaani ni basi tu angekuwa ni kama mwanadamu hapa tunamuona. Yaani Mungu kuna wakati anatushangaa wakati tuliopo tunafanya utumishi. Yaani ni ule utumishi kwamba tumeita ni kwa neema, na kweli tunatembea kwa neema. Yaani ile neema imepitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile neema imepitiliza, imekuwa ni mazoea. Kwa hiyo sasa katika hiyo neema tumeifanya kuwa mazoea, tumeshindwa kutambua uthamani wa Mungu wetu. Na Mungu wetu sasa amebaki kusimama, anatuangalia sisi tusimame. Ndio maana unakuta mara nyingi tunajipambania wenyewe. Kuna wakati tunashindwa, tunasema Mungu wa sasa hivi hasikii, Mungu wa zamani alikuwa anatenda. Yaani Mungu wa zamani alikuwa anatenda na Mungu ni yule yule. Alafu sasa sisi zaidi, sisi wenyewe bado tunaitwa miungu. Yaani sisi wenyewe tunaitwa ni Mungu na Yesu mwenyewe anakaa ndani yetu. Hebu jitafakari, ni nini sasa cha kukushinda kama Yesu yuko ndani yako? Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Huyo huyo Yesu aliyezitenda kazi zake ndio yuko ndani yako. Alafu wakati huo wewe huwezi kufanya chochote. Ujiulize ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujatambua usamani wa Yesu kukaa ndani yetu, kwamba Yesu amekuja kukaa ndani yetu ili iweje, afanye nini na nimtumieje huyu Yesu. Kwa hiyo yuko ndani yako tu, wewe unatembea naye kama kivuli, ila hujui kazi ya huyo Yesu kukaa ndani yako na ukamtumia kisawasawa kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tubadilike, tutambue usamani wa Mungu wetu kwamba ni usamani wa tofauti mno, kiasi kwamba Tungetambua kila mmoja akatambua thamani ya Mungu wake mahali kila mmoja hapa alipo. Mimi nikatambua, wewe ukatambua, wewe ukatambua. Singekuwepo mtu wa kubabaika. Yaani hapa tulikuwa tukikutana tu, ni Mungu mwenyewe tu anadhihirika kwa chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tusome Mathayo 15, thamani. Mathayo 15 mstari wa 21. Tunaendelea kuangalia uthamani wa Yesu. Mathayo 15 mstari wa 21.
Tasoma. Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa mwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapoangalia kwenye uthamani wa Mungu wetu, Bwana asifiwe, tunaona huyu mama ni mtu alihitaji msaada. Alihitaji Yesu amponye binti yake. Alihitaji msaada kwa Mungu kabisa. Akajua Mungu ndo anayeweza. Unajua kwa huyu mama mimi ninachojifunza hapa, kuna wakati mwingine utatambua uthamani wa huyu Mungu uliye naye. Lakini pia katika kutambua uthamani kuna watu watakuwepo nyuma yako kwa ajili ya kukuzuia kutambua wewe uthamani wa huyu Mungu uliye naye. Watakuwepo wa kukukatisha tamaa kutambua uthamani wa huyu Mungu uliye naye. Kwa hiyo unapokatishwa tamaa hivyo, usikubali kukatishwa tamaa. Kama tunapoona hapa huyu mama walimkatisha tamaa wakasema anawapigia kelele. Usisikilize. Wakati huo wewe ukisimama imara ukatambua uthamani wa Mungu uliye naye, kuna watu wataona kwamba ni kama unapiga makelele, ni kama unafanya vitu ambavyo havieleweki. Kuna vitu ambavyo wataona kama vile unafanya vitu ambavyo haviendani kabisa, yani kwa sababu unakuta huyu mtu hajajua uthamani, lazima upinzani utakuwepo. Ukiona upinzani kama huo, wewe endelea kusonga mbele, usimame imara, umwangalie huyu Mungu na uthamani wake, na yeye atasimama pamoja na wewe. Huyu mama angekata tamaa, asingehudumiwa. Angepiga kelele pale walivyoanza kusema anatupigia kelele, angeweza kurudi, asingepata huduma kama alivyokuwa amekusudia. Lakini kwa sababu aling'ang'ana, akajua kweli huyu Yesu siwezi kumwachia mpaka anisaidie kile ninachohitaji kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alitenda kwa ajili yake, ni kwa sababu hakukata tamaa. Hivyo hata sisi tunao watu wa kukatisha tamaa. Unaweza ukakuta mtu anaona, huyu na amezidi jamani, yaani huyu kama ni kielele amezidi jamani, yaani amezidi. Yaani wewe ukiona hivyo songa mbele, muangalie Mungu, kwa sababu hakuna mtu uliyekuja naye, hakuna mtu Mungu aliyekuita naye. Wakati unaamua kumwamini Yesu, ulimwamini peke yako wewe kama wewe. Ulisema mimi naamua kumfuata Yesu. Sasa ukiamua kumfuata Yesu, ukifika kwenye kumfuata Yesu, masuala ya kumtumikia Mungu tuache mikumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndo kinatufanya tunaondoa uthamani wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Yaani unakuta wewe upo unafanya kwa ajili ya mgongo wa mtu mwingine au kwa kiroho cha mtu mwingine. Kwa hiyo yule mtu ukiona amefeli kabisa unasema yani fulani kabisa ameshindwa. Yani haina haja. Sasa wewe ulikuwa hujatambua uthamani wa huyo Mungu wako. Yaani unafanya kwa ajili ya mtu fulani ambapo huyo mtu ungemuona ameanguka, kwa sababu wewe unaujua ule uthamani wa Mungu wako na umemshika kisawasawa, umeamua kusimama. Wewe ilitakiwa ukamtie moyo huyo mtu, mwambie wewe simama, songa mbele, acha kurudi nyuma, na wewe ili uendelee na Mungu aendelee kunyoka katika maisha yako. Lakini sasa unakuta tunaongozana wote, inakuwa yani ni vitu havieleweki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba hebu tusome Mathayo 21, hiyo Mathayo 21 mstari wa 18, tuone mfano wa Yesu. Yesu alitoa mfano. Mathayo 21 mstari wa 28 hadi wa 31.
Tasoma, inasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile.
Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona huu mfano wa Yesu. Yesu alitoa mfano kwa watoto hao wawili. Yaani ni ile hali ya uthamani. Unajua Mungu siku zote huwa anaangalia uthamani. Yaani hata kihali ya kibinadamu tu, hata sisi wenyewe jamani. Mwenzio akikuthamini jamani, si unamuona kwa hali ya tofauti. Yaani mwenzako tu akikuthamini, yani ni mwenzio tu, mtumishi mwenzio au rafiki yako, yani akikuthamini akakuwekea ule uthamani, si unamuona kwa hali ya tofauti. Au mfano umenunua kitu chako jamani, tusidanganye, kuna vitu ambavyo tunavinunua majumbani kwetu, unakuta thamani ya kile kitu, yani unatamani hata mtu mwingine asikiguse, ni wewe mwenyewe ukiguse tu. Ni kwa sababu gani? Unapiga mahesabu ya thamani ya kile kitu, thamani uliyoitumia ndani ya kile kitu, yani unatamani hata mtu mwingine asikiguse. Sasa na Yesu anahitaji hivyo hivyo, yani unavyothaminisha kitu ambacho unakiona cha thamani kwako, yani Yesu yeye awe zaidi ya hicho, kiasi kwamba mtu yoyote usisikie anasema vibaya kuhusu Yesu wako, na wewe ukijua kwamba Yesu huyu amenitoa mbali, yani thamani ya huyu Yesu amenitoa mbali, lazima utaingilia kati kusema jamani, huyu Yesu mnamsingizia. Yani utaanza kumpamba hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu hapa anatoa mfano, anasema kuna watoto hao. Umeenda kwa mtoto wa kwanza ukamwambia Bwana, nenda kafanye hivi, nenda shambani ukalime, akubali, akaseme ndio, nenda kulima. Alafu asiende huyo mtu. Alafu aje amwambie mtu mwingine wa pili, mtoto mwingine fulani, nenda ukalime, aseme sitaki. Alafu baadaye akishaondoka, umeshaondoka sasa wewe mzazi, umetoka nyumbani, yule uliyemwambia akafanya, akakubali na hakwenda kufanya. Ila yule uliyemwambia akakataa, lakini baadaye ulivyotoka akatambua, akasema lakini aliyeniambia si ni babangu. Hivi kweli nimemkatalia babangu, nimekuwa mbishi kwa baba, na huyu baba ndo anayenifanyia kila kitu. Si lazima mtoto aanze kujipeleleza. Huu mgomo nilioufanya kweli, hata nikihitaji kitu hiki babangu kweli atanipa. Utajipeleleza hapo useme, Mungu naomba unisamehe, naomba niwe mtoto mwaminifu kabisa, naenda kufanya alichoniambia baba. Jamani, huo mfano si huyu ametambua wajibu wake, akatambua na uthamani wa huyo baba yake aliyemwambia hiyo kazi ya kwenda kuifanya, akajua kabisa uthamani wa baba. Hivi nikifanya mgomo kwa baba, baba ndo kila kitu. Sasa nikifanya mgomo kwa baba, hivi vitu vitafanyikaje? Nikimwambia baba hiki sitaweza kufanya, nikimwambia baba hiki sitaweza kupata, kwa nini niwe hivi? Sitaki kuwa mtoto hivi. Akaamua kubadilika. Yesu anasema kwamba yule mtoto ndo mtoto mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wanao, hata wewe yule uliacha umemwambia akakubali, ukakuta hajafanya, na aliyekataa akafanya. Hivi ukifika utakayempongeza si ni yule aliyekuwa amekukatalia, japo alikuuzi akakasirika, lakini mtu amerudi akatubu akatambua sehemu ya baba yake au mama yake, kumpa wajibu wa kufanya na akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inatakiwa tuwe na sisi, tusikubali lakini kukataa, ila tuwe waaminifu kwa Mungu wetu. Mungu akituambia fanya hivi, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa mwaminifu kwetu. Amen. Naomba tuendelee, yani ila nimebakiza hivyo viwili. Twende Mathayo 19 mstari wa 16 na 22. 19 16 22. 19 16 hadi 22.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima uzishike amri. Akamwambia, ni zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mwaminifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona sasa hapa tunajifunza kwa mtu ambaye hajaweka uthamani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua tusishangae, unajua hiki tunachokisoma ndicho kilichopo hata leo. Huyu hakuweka uthamani kwa Mungu, na ndo maana yani zile mali zake ndo kitu alichokuwa ameweka uthamani kuliko kitu chochote. Yaani kwa hiyo alivyoguswa tu kwenye mali zake aliona kama ni hivi si mara mia tu niachane na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatupasa na sisi tusiwe hivyo, tusiweke uthamani kwa vitu vinavyoisha na kupotea, tukasahau uthamani tulionao ni wa tofauti. Yaani kiasi kwamba tungejua uthamani wa Mungu, kila mmoja angetambua uthamani wa Mungu. Unajua Mungu, thamani ya Mungu tu kwa vitu Mungu anavyotutendea, tungekuwa tuna ile hali ya macho ya kibinadamu tu tunaonyeshwa hata kwa nje Mungu anayoyafanya kwako. Yaani nahisi hata tungekuwa tunaweka uthamani mara mia mia. Bwana Yesu asifiwe. Mara zaidi na zaidi, kwa sababu Mungu kwa thamani aliyotuthaminisha. Yaani wewe hebu jifikirie, Mungu amekuokoa, amekuita, umekuja kwake, umesimama, huna ilizi, huna unayemtegemea. Yaani wewe utasikia tu fulani alipita huko akakutana na mavagaa. Wewe hayajawahi kukuvagaa, kwani hukutani nayo? Ila kwa sababu Mungu anatuepusha na vitu vingi na anatulinda na vitu vingi, anatusimamia na mambo mengi mno. Yaani unatembea wewe hujui lile wala lile, lakini yeye mwenyewe anaenda anapangua kila kitu. Sasa tungeonyeshwa kwa hali ya kibinadamu, nafikiri tungesaminisha usamani zaidi ya vile tunavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa thamani kuliko chochote. Tusiwe kama huyu kijana ambaye alivyoambiwa tunaenda kauze vyote ili umfuate, akaishia mitini. Sasa kuna haja gani sasa ya kukaa hivyo? Akaona baki bila mali. Maanake yeye akili yake na thamani yake ilikuwa kwenye zile mali. Alipiga mahesabu, mali alizonazo ni nyingi, ila ni kwa sababu tu hakutambua kwamba hivi huyu huyu Mungu aliyemkataa yeye ndo zaidi ya zile mali. Kwa hiyo angemfuata angepata na zaidi ya zile. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu hakutambua. Watumishi wa Mungu, naombeni tutambue kwamba Mungu tuliye naye ni wa thamani, tusimame kwa kumthaminisha na uthamani huo huo. Yaani hakuna kitu chochote cha kumthaminisha Mungu wetu isipokuwa wewe ndani ya moyo wako utambue uthamani wa Mungu ulivyo. Haina haja hata ya kulazimishwa kitu chochote. Yaani wewe mwenyewe tambua. Yaani unajua kuna mtu tunaishi kwa neema kweli. Yaani ni neema iliyo ya tofauti. Yaani wewe hujawahi hata kusema hivi, Mungu, yani leo umenipa, yani Mungu umenifanyia, yani mwaka mzima familia yangu imemaliza, yani imeisha mwaka mzima, umeisha mwaka mzima, Mungu umeilinda familia yangu, hakuna chochote kilichotokea. Mungu, kwa kweli kwa hicho ulichokifanya na uthamani wako, naomba na mimi nikafe msalabani kwa ajili ya kujitoa kwako. Kuna mtu anaweza kufanya hivyo? Hawezi. Ukasema hivi, yani kabisa Mungu kwa kunilindia familia yangu najitoa kwako mzima mzima. Wakati hapo mtu akija tu na mkuki tayari unakimbia luki 100, unasahau kabisa. Lakini wewe jiulize wewe ni nani? Alafu unakuta mtumishi wa Mungu yuko hivyo, analindwa kwa neema ya Mungu, lakini kila kitu kanisani alazimishwe. Yaani kila kitu alazimishwe kufanya. Yaani yeye ukimwambia njoo udeki kanisani, mgongo kiuno kinauma. Huyo sasa yani ni Mungu amemuokoa, anamtetea kwa kila jambo, anamsimamia kwa kila jambo. Akiwaambia jamani watumishi wa Mungu, tuna mchango wa kutoa shilingi 2000 2000 hana. Jamani watumishi wa Mungu, tusimame imara, tuangalie uthamani wa Mungu. Ukiangalia uthamani wa Mungu uliye naye, hakuna haja hata ya kulazimishwa kufanya kitu chochote. Yaani ni wewe kama wewe, kila mmoja atasimama kwa nafasi yake, na hakutakuwa na upungufu katika sekta zozote zile, kwa sababu kila mmoja atasimama kwa nafasi yake akitambua uthamani wa Mungu wake aliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitambua uthamani wa Mungu wako ulionayo, hauna haja ya kulazimishwa kufanya kitu chochote. Yaani wewe mwenyewe utanyanyuka mwenyewe ukijua uthamani wa Mungu wako, kwamba Mungu ni nini nilichompa, ni angalau basi na mimi nisimame kwa nafasi. Yaani kila mmoja akisimama hivyo, yaani Mungu nahisi jamani, yaani Bwana Yesu asifiwe. Kwanza na kazi ya Mungu itakuwa nyepesi. Haleluya. Hebu naomba tusome kitabu cha mwisho kabisa cha kumalizia, Mathayo 16 mstari wa 24.
Sita mstari wa 24.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba mtu yoyote atakaye kunifuata ajikane mwenyewe. Yaani hautajikana wewe Mama Feri ukajikana na Rozi. Yaani utajikana Mama Feri wewe mwenyewe, utamfuata Yesu. Kwa hiyo ukishajikana mwenyewe ukamfuata Yesu, utatambua uthamani wa huyu Mungu wako wewe mwenyewe. Hautasubiri tena uthamani wa Mungu wako uangalie kwa Rozi ndio uchukue uthamani wa Mungu wako uangalie. Hapana, kwa sababu umejikana mwenyewe, umemfuata. Na Yesu ndo anamtaka mtu wa namna hiyo, ujikane mwenyewe umfuate. Kwa hiyo usimfuate Yesu kwa kufuata mtu mwingine. Hujui mtu mwingine amejikana kwa namna gani. Ndio maana inafika mahali tunapotelea njiani, ukikwazwa tu kidogo, yaani Rozi anakukwaza kwa sababu wewe hujajikana mwenyewe. Mama Feri hujajikana mwenyewe, umemfuata Rozi. Kwa hiyo Rozi akishajikwaa, jamani, akishajikwaa tu Rozi kidogo, tayari na wewe umeendea. Ni kwa sababu hujajikana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi namalizia kwa kusema kwamba tujikane, tumfuate Yesu. Wewe kama wewe, simama uangalie uthamani wa Mungu wako, ujikane mwenyewe. Kama ulivyoamua kuja kuokoka, ulikuja wewe kama wewe, hakuna mtu uliyekuja naye. Ulikuja wewe kama wewe. Kwa hiyo kwa sababu ya wewe kama wewe, na wewe usimame na uthamani huo huo wewe kama wewe. Na Mungu ndo anahitaji mtu wa namna hiyo, na Mungu atasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndo somo la leo naishia hapo. Mungu awabariki. Tuambue uthamani wa Mungu wetu.
Alelelelelelelele.
Amen.